Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba leo Ijumaa ya Desemba 22, 2017 ilikuwa katika uwanja wa Azam Complex Mbande Chamazi kucheza mchezo wake wa raundi ya pili wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Green Warriors. Simba ambao ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo wamekutana na bahati mbaya baada ya kuvuliwa ubingwa wa michuano hiyo kwa kufungwa kwa mikwaju ya penalti 3-4. Hiyo ni baada ya dakika 90 kumalizika game ikiwa 1-1. Goli la Simba lilifungwa na nahodha wao John Raphael Bocco dakika ya 54 kwa mkwaju wa penalti. Green Warriors licha ya kuwa na kikosi kinachotajwa kuwa cha kawaida na gharama nafuu dhidi ya Simba, walianza kupata goli la uongozi dakika 43 kupitia kwa Hussein Bunu, wakati miongoni mwa wachezaji wa Simba waliokosa penalti alikuwa ni Mzamiru Yassin na Jonas Mkude, hivyo Simba ikaaga michuano hiyo kwa raundi ya pili. Afisa habari wa Simba-Haji Manara ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba, lakini pia ni mmoja kati ya viongozi wa Simba ambao hawajafurahishwa na matokeo hayo kufikia hatua ya kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Shame, aibu, fedhea, haivumiliki. Tumewakera fans wetu zaidi ya 20 milioni. Nimeumia kuliko siku zote toka nimeanza kazi Simba. Aibu ya mwaka. Hii ni Ayo TV Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Ayo TV kwenye Twitter. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi naitwa Rama Mwerondo.